Nahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Mimi kwa majina naitwa Mwanajumaa Kombo. Ni muongoza ndege mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye nilipata leseni ya uongozaji ndege rasmi mwaka 1988. Safari yangu ya kufikia hapo nilianza mwaka 1986 kwa maana ya kuanza masomo hayo, lakini ile dhana au ndoto ya kuwa katika field ya upande wa mambo ya aviation nilikuwa nayo kipindi cha nyuma nilivyokuwa niko shule. Na lazima saa ingine katika maisha kunakuwa na watu ambao wanakupa chachu ya kuweza kuwa na ndoto hizo. Nyumbani mimi ni mtoto wa tano katika familia yetu, lakini tuna dada yetu mkubwa ambaye alikuwa by then anafanya kazi East African Community. Labda maybe naweza nikasema alivyokuwa anafanya kazi ambaye alikuwa ni ground hostess, the way alivyokuwa anavaa nilikuwa namuadmire. Kwa hiyo nikaanza kupenda sana kufuatilia vitu vya mambo ya uwanja wa ndege. Lakini akawa yeye ananipa courage kwamba ananiambia sio hapa tu, kuna ukifika airport kuna professions nyingi mbalimbali. Kwa hiyo baadaye kwa vile alikuwa anapenda sana kwenda airport, nikajenga interest ya kupenda kuwa rubani kabla sijaingia kwenye fani ya uongozaji ndege. Kwa hiyo nilivyokuwa niko sekondari mara nyingi sana wengi marafiki zangu wanajua. Wanasema mimi nataka kuwa rubani, nataka kuwa rubani. Lakini pia kuna mipangilio ya Mungu. Wakati nimemaliza kidato cha sita, ilitokea nafasi wakati huo serikali ilikuwa kuna kipindi wanatoa nafasi za watu kwenda kusoma urubani na walikuwa wanasomea Soroti, Uganda. Ilivyotoka hiyo interview mimi nilikuwa niko mbali kidogo, nilikuwa niko Mufindi, ndo nimemaliza tu jeshi, nikawa niko kwenye kiwanda cha karatasi. Lakini by then ilikuwa nilipopata taarifa ilikuwa too late, nisingeweza kuwahi kuapply hiyo interview. Lakini nilikuwa na shemeji yangu ni marehemu sasa hivi ambaye alikuwa ni mume wa yule dadangu, akaniambia kama najua kama unapenda sana urubani, lakini ni bahati mbaya hutaweza kuwahi kufanya interview, lakini kuna interview nyingine nimeambiwa ambayo kuna waongoza ndege. Ni fani mojawapo ambayo you are too close to the pilot, kwa sababu unakuwa on ground lakini unafanya mawasiliano na rubani. Na yeye akaniambia kama ukifanya jitihada ukafanya hiyo kozi, kwa sasa hivi najua Tanzania hakuna mwanamke ambaye ameshafanya hiyo kozi. Sasa hiyo ikaanza kunijenga tena kuona kwamba maybe naweza nikawa nimeweza kufanya historia ya kwangu kuwa mwanamke ambaye ni muongoza ndege. Sasa yeye alikuwa na marafiki zake wengine ambao wako kwenye fani hiyo. Kwa hiyo yeye zaidi alinipa ile hasa kujua ile fani inahusiana na nini. Kwa sababu zamani ilikuwa sana sana nimeiona tu kusoma kwenye novel, lakini ilikuwa sio sana ile kupata picha kwamba muongoza ndege anakuwa yuko vipi na nini. Kwa hiyo wengi zaidi wanaoonekana hata ukienda airport mtu atajua rubani na nini, lakini sisi tunakuwa kama tuko behind the, nyuma ya pazia kidogo, kwamba hata ukienda hata sisi huwa huwezi kukutana na muongoza ndege wakati unasafiri, anakuwa yuko mbali, lakini ni mtu muhimu ambaye lazima yeye yuko pale kuangalia ndege inavyoruka ikiwa salama wakati wote.